Bana, ni muda mwingine tena tunakutana hapa mwana michezo, mwana kandanda, na kama kawaida yetu kwa ajili ya kupeana updates na taarifa mbalimbali, na huu ni muda mwingine mwafaka ambapo hakika lazima tupeane mastori ya town yanayohusu michezo. Moja ya stori kubwa ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufanikiwa kucheza mechi yao hiyo jana ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, na Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mabao yakifungwa na Soa pamoja na Jean Charles Ahoua, ambapo Ahoua alisawazisha. Wao Al Hilal walikuwa wa kwanza kupata bao na bao la pili likifungwa na Jonathan Sowah, na kocha Dimitar Pantev akasema kwamba kikosi chake anakiona
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
kwa namna ambavyo ataendelea kukijenga na kukiimarisha kwelikweli. Lakini taarifa nilizonazo mimi ni kwamba Simba wana mchezo mwingine wa kirafiki na Al Hilal Omdurman, ambapo mechi itachezwa pale katika dimba la Gymkhana siku ya tarehe 12 Jumapili. Ni mechi nyingine tena ambapo Al Hilal wametaka pia wao kuendelea kuimarisha kikosi chao, lakini kwa upande wa Simba wachezaji wengi pia hawakupata nafasi ya kucheza na wengine walikuwa pia kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Sasa tutashuhudia kuona mechi ya tarehe 12 pale Gymkhana, Simba atacheza na Al Hilal Omdurman tena kuona namna gani ambavyo anaendelea kuimarisha kikosi chake. Anazungumza hapo Dimitar Pantev anasema kwamba anaona kitu kipya kabisa ndani ya Simba, namna ambavyo wachezaji wanashambulia, wanavokaba, namna ambavyo wanafanya high pressing, namna ambavyo wanatengeneza nafasi, ndio vitu ambavyo wanafurahia, lakini pia kuona momentum, namna ambavyo wachezaji wamejengeka vizuri sana katika uwanja wa mazoezi, kuanzia safu ya ulinzi mpaka katika eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji. Anaona kuna mwanga mzuri sana hasa katika kutengeneza zile pattern. So anaona pia Jumapili tarehe 12 itakuwa ni siku nyingine nzuri kuweza kusoma na wachezaji wengine ambao pengine hawajapata nafasi ya kucheza. Lakini nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kukuambieni kwamba Simba tayari benchi la ufundi limeenea sasa na linaongozwa na makocha pamoja na wasaidizi kutokea Bulgaria ambako ametoka Dimitar Pantev, na rasmi kocha wa magolkipa tayari amewasili na ameanza kazi rasmi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pale Mo Bunju Arena pale Bunju pale na katika uwanja ule pale wa mazoezi, na ameanza rasmi kazi yake ya kuwanoa magolkipa. Kumbuka Simba alikuwa na magolkipa, alikuwa na golkipa wake, lakini Fadlu Davids aliondoka nao, na sasa chuma kilichoingia mwamba anaitwa Vitomir Vutov. Unaweza kumuita hivyo Vitomir Vutov. Huyu ni mwamba kutokea pale Bulgaria. Katika eneo la goalkeeping, mwamba yeye ndio mkubwa kwa umri, akiwa na umri wa miaka 53, tofauti na Dimitar Pantev mwenye umri wa miaka 49. Sambamba na msaidizi wake bwana Simeonov, Baiko Simeonov ambaye yeye pia ana umri wa miaka 49. Kwa hiyo Baiko Simeonov msaidizi wa Dimitar Pantev wote wana umri wa miaka 49, wanalingana. Lakini kwa upande wa kocha makipa mtaalamu Vitomir Vutov, yeye ana umri wa miaka 53 na alifanya nayo kazi tangu akiwa pale Victoria United, baadaye akaenda Orapa, baadaye akaenda Gaborone United. Kwa hiyo huko kote alikuwa akifanya nao kazi. Sasa Bulgaria imehamia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tutaona pira la Bulgaria, tutaona namna ambavyo sasa watu wanapambana pale, namna ambavyo kila mmoja anataka kuonyesha ubora wake. Na kwa upande wa Simba alisema wazi kabisa bwana Dimitar Pantev kwamba atahakikisha ushirikiano unakuwepo kwa benchi lililokuwepo na hili jipya la sasa, kwa maana lazima watengeneze umoja ndani ya timu ili kuhakikisha pia hata kile ambacho wanawafundisha wachezaji wao waweze kukipata kwa urahisi kabisa. Lakini wachezaji pia wawe na furaha, na moja ya vitu ambavyo nimevipenda kwa Dimitar Pantev ni kwanza kutengeneza ushirikiano wao kwenye benchi na kushauriana katika kile ambacho kinapaswa kukijenga kikosi. Wakifanya huo umoja hata kwenye kikosi, kwa maana kwa upande wa wachezaji wanaweza wakawa wako sawa, kila mmoja akawa na furaha. Mfano mdogo, Simba kwa sasa wanaonekana wachezaji wamerejesha umoja, na ukitaka kujua hilo angalia namna ambavyo mara baada ya mechi kumalizika wachezaji wanavyokuwa pamoja, wanavyotembea pamoja, wanavyocheza mziki pamoja. Kuna video moja ilikuwa inatembea hapa, Neo Maema akicheza na kina Rushine The Rock, lakini pia Joshua Budo Mutale, yeye ndo ana hype Ndo anawafurahisha wenzake, lakini pia Mohamed Bajaber Starboy ambaye naye amejiunga na Simba akiwa na furaha, akiwa anacheza kwenye hiyo clip akitamba pale. Ni nini? Kwa nini? Kwa sababu umoja umerejea, wachezaji wana umoja, walao ni moja, kila mmoja anafikiria kuhakikisha timu inapata matokeo na timu inafanya makubwa katika michuano ya kimataifa. Kumbuka ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba msimu jana alishia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Msimu huu mnyama yuko katika hatua za awali kutafuta hatua ya kwanza sasa, anataka kucheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs na mechi itapigwa tarehe 19 mapema saa 9 za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Mechi itapigwa mchana, jua likiwa linawaka saa 9 za jioni. Shughuli itaanza pale Eswatini ambako Simba anacheza tarehe 19. Kwa hiyo wale walikuwa wanauliza inabidi wafahamu hivyo. Mnyama tarehe 19 anakuwa dimbani. Kwa hiyo watacheza mechi ya kirafiki na Al Hilal Omdurman. Mara baada ya hapo watajiandaa na safari ya kuelekea Eswatini ili basi wakawashe huo moto wakirudi wakiwa na huo ushindi. Sasa nimebaini mambo kadhaa. Jana niliweka video hapo ikielezea namna ambavyo Simba amecheza mechi yake ya kirafiki. Nimeona wachezaji wanavyoonyesha ubora. Watu wengi wamenipongeza sana kwenye comments wakiniambia kwamba bana, wewe ni mtu wa maana sana, unaenda kuangalia kinachoendelea na unatupa uhalisia. Na of course wengine ni bla bla. Mimi nafika kwenye field na force ili mambo yaende sawa, ili kila mmoja anayefuatilia asijutie bando lake. Na ni ukweli kwamba kuna kitu kipi ambacho kinajengwa ndani ya Simba, na naiona Simba ya hatari kwa sababu wachezaji hawana masiara, lakini pia kocha anataka kufua wachezaji wote na anataka kila mchezaji ambaye analipwa ndani ya Simba pale aonyeshe ubora wake uwanjani. Hakuna mchezaji mkubwa, kwa maana discipline inayojengwa ni kwamba kwanza anatengeneza wachezaji wawe na umoja, kusiwepo na hali yoyote ya uchoyo kwenye maana pasi kwa maslahi binafsi. Kwa maana kama kuna mchezaji ambaye atakuwa anabweteka na anapoteza mipira hovyo na ananyima wenzake pasi ili aweze kuonekana, kuna mtego, kwa maana anaweza akasugua mkeka. Moja ya vitu ambavyo alizungumza mtaalamu Dimitar Pantev akiweka hayo maneno, lakini anavutiwa sana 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 na namna ambavyo Rushine De Reuck pale nyuma amesimamia ukuta akionyesha ubora mkubwa Anton, lakini pia mtaalamu wa kuitwa Nabi Kamara naye akiwasha sana. Alassane Maodo Kante anamvutia zaidi. Jean Charles Ahoua, Joshua Budo Mutale anashangazwa na ubora wa Joshua Budo Mutale, lakini pia katika eneo la juu pale anavutiwa zaidi Mpanzu Eli Kibisa wala, alafu juu kabisa Jonathan Sowah. Wote hao waliocheza walimuonyesha kitu cha maana sana, na yeye kwa sasa hataki kuingiza haraka haraka mifumo yake, anataka awape tu mbinu na namna ambavyo formation zinapaswa kuwa, kwa maana falsafa. Tunashambulia, hatuwapi nafasi wapinzani, tukipoteza mpira ambacho anaongea hata jana Dimitar Pantev anasema Simba ikipoteza mpira kwa sasa, anawaambia wachezaji wake mazoezini kwamba zisipite sekunde 5 tayari tushapata mpira, yani isipite sekunde 5. Lakini zamani Simba alikuwa akipoteza mpira dakika 2 ana struggle kutafuta mpira, si ndio? Lakini this time amewaambia wachezaji wake lazima wawe aggressive, kwa maana lazima wawe na determination. Wanapopoteza mpira wawe very quick kwenda kuchukua mali na kurejesha katika hatari. Na wao wanataka wacheze nusu uwanja, robo tatu ya timu pinzani, kwa maana huo uwezo wanao. Na yote hayo ili kukamilika lazima mifumo iweze kuendana na wachezaji. Pia lazima benchi la ufundi liwe bora, hasa katika eneo la fitness coach. Kwa hiyo kocha wa viungo anapaswa kuongeza dozi kwelikweli ili kila mchezaji akafanye kazi yake kwa uweledi mkubwa sana. So chuma leo kimeingia kocha wa makipa, na nimeshakutajia hapo rasmi anaenda kuanza kazi yake bwana Vitomir Vutov, anaanza kuwafundisha kina Kamara, kina Yakubu Suleiman na wengine walioko pale kina Hussein Abel pamoja na wale vijana wa Makinda kutokea Simba B. So Simba inapikwa, Simba inajengwa, Simba tishio ambayo pengine inaweza ikawa Simba bora zaidi, na kwa sasa mashabiki hawatapata nafasi ya kuiona, lakini wataiona Simba kwa mara ya kwanza kwenye mechi yao dhidi ya kikosi cha timu ya Eswatini pale, timu inaitwa Nsingizini Hotspurs, na wakitoka pale watacheza na Tabora United tarehe 30 mwezi huu wa 10. Kwa hiyo mambo yako hivyo, endelea kusubscribe, gusa alama kengele, niko nawe kuhakikisha unapata hizi burudani ambazo huwezi kuzipata popote.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.